Unaiwaza sana game ya Yanga. Game ya Yanga ishaisha tayari, ameshinda. Kwa hiyo inapaswa kuandaa game plan yako kuelekea game dhidi ya Coast. Na kilicho hapa wakati mgumu game ya kwanza ndio hiyo. Medo alikuwa kocha mzuri, tactical, alikuwa ni mwalimu ambaye anafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo tumi leo Coast iko na Juma Mgunda. Juma anakutana na Simba. Kitu kimoja ambacho Coast kwa nini walisumbua Simba Dar es Salaam ni kwamba mara zote Coast inacheza kwa namna ambavyo Simba pia wanacheza. Mkicheza kwa kufanana, that means quality gap inakuja kwa hukumu. Sasa kesho, I mean leo, Mgunda naye ni mwalimu ambaye anausudu kushambulia. Yaani Juma yeye anausudu kushambulia.
Haogopi.
Haogopi, yani timu haiweki nyuma anashambulia. Sasa usipocheza kwa discipline dhidi ya Simba, maana yake ni kwamba unawakaribisha waje kwenye lango lako, unaruhusu kupishana nao. Kwa hiyo hii inaweza ikaleta athari muda wowote. Kama Coast leo atataka kupishana na Simba, na maana Coast akifungwa utasikia 5, aliwahi kufungwa 7.
7 pale Sheikh Amri Abeid.
Kwa sababu hiyo hiyo ya kutaka kupishana. Kwa hiyo
Na sawa, tupo na mwenzetu Edgar Kibwana. Edgar Kibwana, tumeona Coast ya Nedo,
Nelson Medo.
yes, ilipata alama moja.
Medo.
Ilipata alama moja Benjamin Mkapa. Leo ipo chini ya Mgunda, Mgunda ambaye kwa wakati ambao yuko na Costa amekuwa akipata shida sana na Simba. Unategemea leo tunaweza tukaona kitu tofauti pale Mkwakwani?
Sasa hapo inategemea Mgunda namna gani ambavyo anaweza akawa mpole kama mwalimu na kuangalia namna ambavyo timu ilivyokuwa inacheza wakati wa Joseph Lazaro. Bahati nzuri ipo naye kwenye benchi la ufundi naamini. Akiwa kamu akamshirikisha Lazaro, na wakati mwingine kama mwalimu ukiona kwamba timu unayokutana nayo imekuwa ikikusumbua, lakini wale ambao wakati unaondoka watu wengine wakipewa timu wanafanya vizuri, ni namna gani mnashirikishana kwa ajili ya kuweza kupata matokeo. Na kwa Coast tunajua ikiwa Mkwakwani pale wanacheza kwa hari sana, wanacheza kwa moyo sana, kwa kujituma sana kwa wachezaji wao. Wanaamini daraja lipo Mkwakwani kwa ajili ya kujitangaza, kwa sababu wachezaji wengi wanatoka pia mazingira yale yale ya Kitanga. Kwa hiyo wameshajiwekea mazingira hayo kwamba Mkwakwani ni sehemu ya kurudisha hadhi ya Coast, Mkwakwani ni sehemu ya vijana wa Kitanga ambao wana asili ya Tanga, kuonyesha namna gani ambavyo wanaweza wakaitumia platform hiyo kuweza kuonekana, lakini haitakuwa jambo rahisi kwa sababu pamoja na kwamba ni wagumu sana Coast Mkwakwani, lakini haiondoi rhythm na momentum ambayo wanayo Simba baada ya kufuzu hatua ya robo fainali. Kisaikolojia inawezekana Simba ndo wakawa katika advantage kubwa zaidi, lakini waingie kwa tahadhari kwa sababu Coast pia wanahitaji matokeo ya alama tatu katika mechi ya leo.
Baada ya ushindi wa jana wa Yanga dhidi ya Azam, ambapo watu wengi walikuwa wanafikiri huenda Azam wangeweza kujiuliza baada ya kupoteza mchezo wa kwanza kwa mpira mwingi, wakajua jana huenda wakajiuliza imeshindikana. Watu wanasema sasa Yanga ni dhahiri shairi sasa wanakwenda kuwa mabingwa.
Unaweza ukasema hivyo, lakini mi napenda niwe na subra kidogo. Dalili wanazo za kuendelea kujiwekea mazingira hayo ya kuwa mabingwa, kwa sababu Farhani nimeona kazungumza vizuri sana hapo kwamba hakuna key players karibia wanne, lakini wanajivunia kuwa na kikosi kikubwa na wanaweza wakafanya mzunguko wa wachezaji kuingia katika mahala ambapo wale ambao wanaaminika kuanza kikosi cha kwanza kila mchezo hawapo, na hii ndio faida ama tabia za kiubingwa ambazo timu yote inakuwa nazo. Kwa gap ya alama sasa hivi ni 11 sasa baada ya mechi ya Yanga. Mara mwisho kupoteza mechi ilikuwa dhidi ya Azam mwezi wa 11 mwaka jana, kama unakumbuka, mwezi wa 4 mwaka jana wakifungwa na Azam goli 1. Baada ya hapo imepita miezi kadhaa, zaidi ya miezi 10 hawajapoteza mechi yote ya ligi chini ya kocha Nabi. Kwa hiyo unaweza kaona walikwishaanza kutengeneza msingi tangu msimu uliopita. Ilikuwa tu ni namna gani ya kuendeleza huo msingi, lakini sasa tunaona timu yao angalau kidogo ipo katika momentum ya kushindana na ina tabia za kibingwa. Kwa performance ya jana na ushindi wa jana, ni dhahiri shahiri kwamba njia ni rahisi ya kwao, ni wao wenyewe sasa washindwe Kujiwekea mazingira, kuendelea kujiwekea mazingira mazuri ya ubingwa, kwa sababu pressure inaendelea kuwa kubwa sana kwa wale ambao wanamfukuzia hasa Simba, kwa sababu gap ya point 11 na bado michezo imebakia michache. Unaweza ukasema hivyo kwamba kuna mazingira mazuri ya ubingwa kwa Yanga kwa msimu huu.
Nikushukuru sana Edgar Kibwana, tutarejea kwako muda wetu ukiruhusu kwenye.